Haya, karibu sana, tuendelee mbele, burudani inaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Zingatia namba za simu utakazoziona hapo, basi ndio nambari unazoweza kuzitumia kuwasiliana nami. Leo Chu Yuning amesogea dawati moja mbele pale ambapo mwenzie walikuwa wanagombana kukanyagana yeye alipokuwa amekaa. Anasema amekuja kumletea pipi. Binti anamwambia wewe vipi? Wataka kuleta shida hapa? Eti nimemisi kukulisha pipi. Unajua nimekumisi sana. Nataka nikulishe pipi.
流氓！
Wewe hebu acha ujinga wewe, unajua kama tuko darasani. Sasa kijana huyu amezoea zoea yale mambo ya michezo michezo, mwalimu akaingia.
因为
Jamani, mnatakiwa mjue kwamba tunaelekea kuongeza muda wa kujifunza, muda wa masomo darasani hapa.
想要住在宿舍的人呢，
Nataka wale wote ambao wanapenda kusoma kama vile Xu Jingshu, ebu wampatie Xu Jingshu majina yao kwa ajili ya masomo katika muda wa ziada.
是各位在人生经历当中非常珍贵的
Ninatumai kwamba wote mtafurahia masomo hayo kwa sababu yatawasaidieni.
努力奋斗。
Kumbukeni, mnatakiwa kupambania ndoto zenu. Haya mtazamaji, mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Unaweza kunipata katika YouTube channel ambayo inaitwa pia Michael Lukindo Mr. Informer. Ukinikosa hapo pia utanipata kwenye channel nyingine ya YouTube inaitwa ya Lukindo. Karibu sana mtazamaji, burudani iendelee.
不用注
Oya, vipi, mbona uko peke yako peke yako hapa?
是啊，
Ah, najua utakuwa umehisi kama labda pengine.
开心。
Oya, unajua na mambo mengi kichwani. Hivi unajua uhuru ni kitu muhimu sana.
你那是别有用心吧？
Na wewe unataka kuchukua masomo ya muda wa ziada?
是，开心吗？
Inabidi. Nafikiri Baishi uko sawa, alikuwa sahihi kabisa.
哎，不过啊，现在离得近，但是
Kivipi? Unajua sisi tuko kwenye madom tofauti.
这也不好见面啊。
Yaani natamani ningekuwa napata muda wa kuonana naye muda wowote ule. Hii shule ndio zile shule zina day na boarding. Kwa hiyo huyu kijana wetu Chu Yuning yuko day, lakini mwenzake rafiki yake wa karibu Sumuyan yuko boarding. Kwa hiyo hapo alikuwa ameenda kumpa company kidogo kule boarding.
喂，
Jingshu, inakuwaje?
很热乎吗，兄弟？
Inaonekana mambo yenu yanaenda vizuri. Niko na Sumuyan hapa.
啊，
Sasa aliomba aongee na Sumuyan.
找你，
Oya, inaonekana Xu Jingshu yuko pamoja na Baishi. Chukua, anataka kuongea na wewe. Nimesahau mpaka sauti yake.
啊，
Vipi wewe umenimisi eh?
你快点来！
Hebu njoo basi, nataka kuonana na wewe. Sasa hivi.
去你们宿舍了？
Nije bwenini kwenu?
啊？
Una uhakika?
不对啊，
We, sana ingiaje huko?
我有办法，你人过。
Wewe mimi nitakupenyeza utaingia, wala usiogope. Haya basi nimekuelewa. Basi alifurahi kweli kuambiwa aende katika bweni. Unajua Baishi naye anasoma naye bweni. Kwa hiyo wako kuna upande wa bweni la wasichana.
管那么严重，
Haya, utaendaje kuingia humo kwenye hilo bweni?
他说他
Wewe usijali, Baishi ashasema ana plan.
这也和他住一个，
I say kweli. Sasa kwa hiyo mimi nakuaje sasa?
不 好意思，
I say wewe nakuhurumia sana.
个人，
Maana yake mimi ninachojua Baishi ndo anayenihitaji mimi niende. Sasa wewe huyo na huyo demu wako huyo Xu Jingshu huyo, mtajijua wenyewe.
哥们儿先给
Sasa haya baadaye akatoka pale nini kifua mbele.
不然。
Wewe Sumuyan ameondoka zake tayari. Basi akiwa amebaki hapo na mchizi huyu alibaki anatoa jicho tu. Unajua sasa hivi hapati muda sana na Miss Xu Jingshu baada ya kuswitch madawati yao. Lakini Baishi yuko bweni pamoja na Sumuyan wako bweni. Walio day ni Xu Jingshu pamoja na Chu Yuning. Haya, tazama sasa hapa mambo yanayoendelea. Wameshika thermoses, sijui zina nini zile.
等我信号。
Oya, tutakupa signal jinsi ya kupenya hapa.
阿姨，
怎么了？
阿姨你好，我是
哎，
Mimi naitwa Xu Jingshu, niko room namba 104.
在寝室了。
Nimefungia ufunguo wangu ndani. Naomba kama kuna uwezekano unisaidie ufunguo wa spare.
这些女孩子呀，不 是好习惯。
Nyinyi mabinti bwana nyinyi. Mnatakiwa muwe makini siku nyingine, muwe makini siku nyingine. Cheki mwanaume anapenyezwa hapo kwenye bweni la wasichana.
哦，
Basi yule bibie pale hakuona, tayari kijana kashapenya.
找到了。
Haya, chukua utautumia huu hapa.
嗯，
Haya, asante.
哎，你们等一下，你们是哪个班来着？
Wewe hebu subiri. Wewe ni uko chumba gani?
然后是
304. Sisi tuko namba 304 alafu tunasoma darasa moja.
我记录一下。
Haya basi sawa, nimeshakumbuka.
谢阿姨。哎，
Nitaweka kumbukumbu. Haya, nendeni.
你快点儿！
Sasa wamefika bwenini, angalia hali walioikuta.
怎么比我们
He, mbona hapa pamekaa vurumai namna hii?
的钱，
Ndio kwanza si unajua tena hatukupata hata muda wa kupanga vitu.
来干嘛？
刚
Yaani kupanga vitu kivipi? Yaani umeshindwa kusafisha hapo. Sasa wanalaumiana.
来扫一下。
Ngoja tuweke vitu. Hebu tusaidie kubeba hayo masanduku hapo, weka vizuri. Sasa yale masanduku ni mazito. Kumbe wamemuita ili aende kufanya kazi. Kabeba masanduku yao.
干嘛？
Kachoka balaa, angalia alivyochoka. Kumbe mabinti walimuita akijua sijui anaenda kupewa nini. Kumbe ameenda kubeba yale matranka. Si unajua yale masanduku ya chuma ya bati yale. Ndio akapewa, anaambiwa sogeza huku, anadeki. Sogeza huku, beba. Baadaye kashamaliza wakampa sijui kuna zile watoto wanapendaga zinaitwa chama. Sijui zinakuwaga ni vitu gani, viko kama vile visponge. Kama popcorn, so popcorn, kapewa hiyo ndo zawadi. Ai, yani jamani, mmenifanyisha kazi hivi alafu mnanipa hivi. Kweli jamani eh?
好呗。
We, ulitakaje?
啊？
Yaani mmenichukuliaje mimi eh?
哎，
Haya, sasa ondoka. Wakaanza kupiga kelele. Kuna mwanaume ameingia huku. Alitoka mbio. Sasa angalia wanavyocheka. Watoto wauni hawa. Haya, angalia. Sasa jamaa amebaki peke yake, alikuwa naye hasira balaa. Oya, nimerudi mwanangu. Arudi pale anajifanya amefaidi nini?
哎哦，
Oya, nipe tano mwanangu, nipe tano. Lakini amerudi ni
怎么去了这么久？
Oya, mbona umechukua muda mrefu hivyo vipi huko?
我 怎么了？
Ah, wao ndo walikuwa wananiomba mimi nikae. Sasa unafikiria
我怎么了？我不就是
I say, yani leo tumeenjoy.
治愈？
Tumeenjoy sana, mambo yalikuwa safi.
怎么回事啊？
Kwa hiyo lini mlienda kufanya nini huko? Ni mambo mengi, acheni wivu. Mnataka niwasimulie sio?
我下次再也不想去
Oya mwanangu, mimi yani sitaka niende tena kule mwanangu.
了吗？
Mimi nikajua unasema kwamba umeenjoy.
他们就是贪图我经。
Wale wajinga wameniomba kule ndani nikawasaidie kubeba vitu na kufanya usafi. Unaambiwa Chu Yoding alimcheka.
还有一次亲亲抱抱。
Anamcheka. Mimi nikajua mwanangu kule umeenda kula bata.
安举高高吧。
Bata lipi hilo mwanangu wewe unachukuliaje kwani? Angalia sasa, hebu acha kunicheka basi. Ni utani tu, si unajua tena, yani kachoka. Ni bora hata asingeenda kule. Alijikuta kaenda. Sasa angalia Chu Yoding anavyomuhurumia. Anaona du, kweli wewe baishi wako ni hatari. Marafiki wawili hao Shu Jingshu pamoja na Baishi. Oya, sasa tunafanya Mimi mwenyewe ndo nawaza sijui nicheze video games au nifanye kitu gani.
还能干嘛？说就是在打游戏呗。也不给我发。
Yaani anajikuta yuko busy hata hawezi kunitumia message. Sijui anafikiria nini. Analalamika Baishi. Sasa kwa nini usimtumie message?
先发，显得我
Simtumii. Kwanza anaonekana sijui hakufurahi.
主动才行。
Yaani yule sijui ana tabia gani.
不 发嘛，搞。
Lakini si umeshamjua, kwa nini sasa unamuwaza sana? Hamna hata simuwazi. Haya, naona vikamshinda huyu, akachukua simu Shu Jingshu, akatuma ka ujumbe, amechukua ka text hivi, kaandika ka text. Haya, kila mmoja anasubiri sasa simu yake, nani atakayetumiwa wa kwanza.
哎，主员，
Oya, simu yake ameanza Kidogo Chu Yoning naye sijui kama message ikaingia, kila mtu anachati sana demu wake.
先说的女
Unajua kwa wale wenye mademu basi unaambiwa ni kuenjoy tu. Wanakula tu bata, wanaenjoy. Haya, nasema hey, haiwezekani. Hapa inabidi kwa vyovyote vile nijiongeze.
愿赌
Oya, mwanangu naona mna enjoy tu, mna chat hapa. Sasa kwa hiyo kesho huyo akawa anaambiwa kwamba kesho akale breakfast pamoja. Sasa utani ukaanza.
就不还我。
Huyo kijana anaitwa Sumuyan anachukua simu, ni mrefu, anaweka juu hivi, kwa hiyo kufikia uwezi.
来看，
Sasa angalia, wanataka kumharibia. Unajua hivi ndio vitu vya bwenini eh. Yeye wao wamemshika namna hiyo, alafu yeye sasa Sumuyan anajibu sa message.
死亡
Yaani anakuambia nitamjibu message moja, akikushika lazima akupige makwenzi.
来，读出来。
Sasa anasoma mpaka message za mwenzio. Oya mwanangu, mbona hivyo mwanangu? Haya, sasa anambia wewe kesho namwambia demu kwamba unaenda kumpeleka breakfast, gharama zote kwako.
信息来自，听这个，听这个，
Oya nyie washikaji, angalia. Hii ni message kutoka kwa demu wake. Ameandika hivi.
找外号。
Sasa anaisoma pale, washikaji wote wanasikia.
不许。
Amejibu, angalia. Oya mwanangu, unazingua kinoma. Sasa wakagombana. Kidogo sijui nani anakuja. Wote wakakaa kwenye sehemu zao. Sasa kijana yuko makini sana. Binti akapokea ujumbe, ni kutabasamu tu muda wote unaambiwa. Sijui nani anawaruhusu kwenda na simu shuleni. Lakini hayo ndio maisha yao, wakawa wanawasiliana kwa staili hiyo. Karibu sana ununue YouTube channel iliyo tayari, ambayo basi imefanyiwa settings muhimu na maalum ambazo zitakusaidia wewe uweze kutengeneza fedha nyingi kabisa kupitia YouTube channel kila mwezi bila hata kuvuja jasho. Unatengeneza fedha zako, una enjoy, una relax. Nitakuwekea namba za simu hapo ikiwa unahitaji kufanya matangazo yako hapa, labda una biashara yako unaweza kutangaza, unaweza kunitumia tu message au ukanipigia na tukaongea juu ya hayo matangazo yako na gharama utakazolipia kutangaza kupitia movie zetu hizi. Na pia vile vile unaweza kunicheck kupitia namba za simu hizi hapa kama unahitaji kununua YouTube channel. Karibu sana. Tuko pamoja, tutaendelea na burudani kama kawaida, muendelezo upo.